Za maisha unaweza yote, waweza. Yesu, Yesu, Yesu.
Ya Yesu wangu mimi sina hofu tena, maana ananijali Bwana tena yeye anipenda. Nikiwa ndani ya Yesu wangu mimi sina hofu tena, maana ananijali Bwana tena yeye anipenda. Kila nimwombacho Mungu Mwenyezi, oh anatoa, kila nimwombacho Mungu Mwenyezi, oh anatoa, kila nimwombacho Mungu Mwenyezi. Kwa majina yangu ni Edison Linje, mwimbaji wa nyimbo za dini kutoka Masasi, Mtwara. Unaweza ukapata nyimbo zangu ama huduma ambayo naifanya kupitia akaunti zangu ambazo natumia online. Napatikana YouTube kwa kutumia jina ya Edison Linje, lakini unaweza ukanipata Instagram pia kwa kutumia jina hilo la Edison Linje. Lakini pia kwa wale ambao wanatamani kufanya mawasiliano na mimi, iwe ni huduma kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukanipata kwa kutumia namba ifuatayo: 0687 41 50 78. 0687 41 50 78. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana, hii hapa ni Masasi One Online TV, ni kipindi pendwa kabisa Bango la Mtaa, na leo tupo maeneo ya Mtandi. Tumekuja kupiga story na mwimbaji wa Injili ambaye anafahamika kwa jina la Edison Linje. Mimi naitwa Makilunya, usisahau kusubscribe wa YouTube channel Masasi One Online TV. Pia unaweza kutembelea katika akaunti yangu ya Instagram officialmaki_Lunya Bango la Mtaa. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Watanzania na wana Masasi kwa ujumla na kuona katika Masasi Media, kipindi pendwa cha Bango la Mtaa. Kwa majina, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo gani?
Kwa majina yangu ni Edison Linje, mwimbaji wa nyimbo za dini kutokea Masasi, Mtwara.
Masasi Mtwara.
Yes.
Edison Linje ni msanii ambaye umetoa baadhi ya nyimbo ambazo bado zina hiti mtaani na zinapendwa na watu wengi, zina maudhui ya kuelimisha jamii, lakini pia ni maudhui ambazo zipo zimenyoka kwenye mistari ya dini. Nini mpango wako?
Katika hili ni kuhakikisha tu kwamba natamani kuona ile jambo ambalo liko moyoni mwangu au kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu kinaweza kuwafikia Watanzania wengi na watu wengi, kwa maana ninachokifanya mimi ni huduma, na kama ni huduma ni lazima huduma iweze kufika kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo jambo ambalo natamani kulifanya ni kupeleka ujumbe au ni kupeleka lile neno ambalo linatoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba nifanye kazi, nifanye huduma ili kusudi watu wengine waweze kuelewa au kusudi watu wengine waweze kuokoka ama waweze kumrudia Mungu kupitia kile ninachokifanya ama huduma ile ambayo naifanya.
Edison Linje ni kijana mdogo sana.
Yes.
Kipi tukio gani ambalo lilikutokea mpaka ukasema sasa kwa hatua iliyoshikia ngoja ni msifu Bwana?
Yani kuna jambo ambalo linikuta ambalo ni zito sana na niliugua kwa muda mrefu sana. Yaani unaweza kusema kwamba ni homa ambayo ingeweza kunifanya mimi nikate tamaa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yani ulijaribu kuhangaika kila namna kila namna hadi unafikia wakati unakosa masomo, lakini yote ni kwa sababu tu ya ugonjwa ambao sielewi from nowhere, yani umekuja tu. Kwa hiyo nilipona kwa maombi kwa kweli. Kwa hiyo baada ya kupona nikasema kwamba kwa nini nisimrudishie Mungu utukufu, kwa maana yeye ndio ambaye ameniponya. Kwa hiyo kutokea hapo ndipo ambapo nikaona ni jambo jema, kwa kuwa Mungu alinijalia karama hii ya uimbaji, nikaona ni kwamba nimrudishie sifa na utukufu kwa njia ya uimbaji huu. Lakini kama
Mapokeo ya uimbaji wako wa nyimbo za Injili kwa wazazi wako yalikuwaje?
namshukuru Mungu ya kwamba baada ya wazazi kuona kwamba nafanya jambo hili au walipotambua mchango wangu katika huduma hii, wenyewe waliilizia kwa moyo wote na wakalibariki kwa moyo wote. Kwa hiyo kutokea hapo mimi nikawa na moyo mkubwa au na nguvu ya kuendelea kufanya huduma hii ambayo naifanya.
Mtu gani ambaye anakusupport kwenye muziki wako? Namaanisha kwamba manager labda, kama una management, au ni wazazi au bado wanaendelea kukushika, au ni kanisa pengine linakukuza, linakusaidia katika kila kitu.
Hapana, wala sina management yoyote. Kitu ambacho nakifanya mimi najitahidi kwa nguvu zangu au kwa kile ambacho nakipata, na ndipo ambapo nawezesha mimi kuendelea na hii huduma ambayo naifanya.
Changamoto zipi unakutana nazo mtaani? Sasa tukienda mtaani, wewe ni kijana, inamaanisha kwamba kuna muda utakuwa sawa kanisani, utafanya mambo ya shughuli zote za kanisani, lakini kuna muda kama kijana utakuhitaji tu uwe mtaani. Vijana wenzako na wewe kuna utofauti gani? Distance ipi ambayo inatokea?
Wala hakuna distance yoyote, lakini isipokuwa kuna vijana tu ambao wanatamani kuona wanapita kama njia ambayo naipitia mimi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wale jamaa au wale ndugu zangu wa pembeni wakiniona, wanatamani sana kuwa karibu na mimi, wanatamani kuishi na mimi ili kusudi waweze kujifunza kile kitu ambacho mimi nakifanya. Japokuwa inakuwa ni ngumu sana kuishi maisha ya usanii na ni kitu ambacho nakikataa muda wote.
Yeah.
Natamani kuishi maisha ya uhalisia ambayo ninayo.
Yeah.
Yes.
Mpango wako ni upi baada ya kuachia nyimbo zako kadhaa? Mpango wako mpango ambao unafuata mbele ni upi?
Mpango wangu mimi ambao unafuata mbele, kwanza natamani kufanya uzinduzi wa huduma. Ina maana kwamba huduma nilianza mwanzoni lakini sikuweza kufanyia uzinduzi ya huduma. Na katika uzinduzi huo ina maana ya kwamba nitauza album ambayo itakuwa na nyimbo zangu, na nategemea hivi karibuni niweze kuongeza nyimbo zingine ili niweze kujazia pale kwenye ile album ambayo natamani kuizindua, na nitaizindua mwezi wa 7 nadhani. Yes.
Vipi unafuatilia Masasi One Online TV
Nafuatilia sana.
sana? Kitu gani ambacho unaweza kushare na sisi?
Jambo ambalo natamani kuambia ni kwamba yani mngeweza kutembelea watu wengi zaidi mtaani, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanatamani kufanya vitu vizuri, kuna watu wengi ambao wanafanya huduma, kuna vijana wengi ambao wanaimba tofauti na mziki huu wa gospel, lakini mngeweza kusogea kwa ndani zaidi ili kuweza kuibua vipaji vingine au muweze kuibua vile vitu ambavyo vipo ndani ya vijana wengine mtaani.
Tukienda kanisani sasa, pale ambapo mahali mziki umebeba sehemu kubwa sana maeneo ya kanisani, mapokezi ya kanisani na uimbaji wako wewe kama kijana mdogo.
Ninamshukuru Mungu, kanisa limenipokea vizuri sana, na si kanisa tu peke yake, kwa maana ya sehemu ambayo ninasali mimi, ni sehemu tofauti tofauti za Masasi, hata nje ya Masasi pia.
Ndio.
Kwa maana mimi huduma zangu napendaga kufanya Masasi, wanasema injili ya kweli ni ile ambayo inatembea. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa sana, namshukuru Mungu, na watu wanafurahia kile kitu ambacho nakifanya. Watu wanapata kujua baadhi ya vitu au vitu tofauti tofauti kupitia kile kitu ambacho nakifanya. Yes.
Kwamba una mpango wa kuachia album,
Yes.
tutegemee nini kwenye albamu yako, lakini pia nyimbo ngapi ambazo zitaenda kuapia kwenye nyimbo yako, kwenye albamu yako?
Albamu yangu itakuwa na nyimbo si chini ya 8, lakini kwenye zile nyimbo ina maana kwamba nyimbo zitakuwa zimebeba ujumbe tofauti tofauti. Na ukiangalia kama katika baadhi ya hizo nyimbo kuna nyimbo ambazo zimebeba ushuhuda wa maisha yangu. Kwa hiyo ina maana kupitia hizo nyimbo watu watakuwa na jambo la kujifunza ili kusudi wajue kwamba kuna Mungu ambaye anafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo kitu ambacho na target ni kwamba nipeleke ujumbe kwa watu, lakini pia watu ambao wapo Masasi na nje ya Masasi, hata Tanzania na nje ya Tanzania pia waweze kufahamu kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Edison Linje na anafanya kazi ama anafanya huduma ya uimbaji, na kupitia hilo watu waweze kufunguliwa au kupitia hilo watu waweze kumrudia Mungu wao kupitia hizo nyimbo zangu.
Kuna vijana ambao bado wapo mtaani, lakini pia wana karama ya uimbaji, inamaanisha pengine wana karama ya kuimba Bongo Flava na nyimbo pia za Injili.
Yes.
Unawaambia nini vijana ambao wanakaa na karama yao bado majumbani?
Ukizungumzia karama afu ni msanii wa Bongo Flava, sidhani kama itakuwa ni karama, bali hiyo itakuwa ni kipaji sasa.
Kwa hiyo karama haingii kwenye Bongo Flava.
Itakuwa ni kipaji.
Okay, tuzungumzie sasa kwenye kipaji kwa ujumla, tunamaanisha kwamba mziki wa Injili lakini pia ni mziki wa Bongo Flava.
Sasa ukiangalia kwa maisha sasa hivi, yani unaweza ukasema kwamba kuna matukio mengi ama kuna visa vingi. Ukiamka asubuhi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni vizuri sana ukapata nafasi au ukapata nguvu ya kumwimbia Mungu wako au kumsifu Mungu wako. Kwa maana wewe uwezo wa kuimba, uwezo wa kuamka asubuhi, yote ni nguvu yake tu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watumie uwezo wao walionao ili kusudi waweze kumsifu Mungu. Mimi naamini kwamba takuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Na katika hilo mimi watu au nimeshafanya interview kadhaa na nikauliza maswali juu ya uimbaji wa muziki wa singeli kwenye nani, kwenye gospel. Mimi nikasema kwamba uimbaji wa muziki wa singeli kwenye gospel sidhani kama una nani sana, una shida sana, lakini cha msingi ni kwamba usiimbe ili kusudi yani uwaburudishe watu. Imba ili utoe kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako. Kwa maana ya kwamba unaimba ili kusudi waweze kuconvince wale wengine waingie katika kanisa, wamrudie Mungu, na usiimbe ili kusudi wale wengine wafanyaje, waburudike.
Wafurahi.
Yes, hilo ndio jambo la msingi sana katika huduma hii ya uimbaji.
Una jambo lolote la kushirikisha wana Masasi, wa Tanzania kwa ujumla, jambo lolote ambalo lipo moyoni mwako pengine unatamani kushare na sisi?
Ya, kitu kikubwa ambacho natamani kuwaambia Watanzania wa Masasi na sehemu zingine tofauti tofauti ni kwamba cha msingi Jambo kubwa ni kuwasapoti wasanii wetu, jambo kubwa ni kuwasapoti waimbaji wetu ili kusudi tuone wanatoka pale sehemu ambapo walipo na kupanda juu. Lakini pia cha msingi ni kwa waimbaji wenyewe wa gospel ama wa bongo flava kushikana mikono. Lakini mimi napendaga sana kwenye huduma hii ya uimbaji. Mimi naona upande wa pili kwenye gospel watu wanashikana mikono sana, lakini kwenye muziki wa injili watu inakuwa kusapotiana inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wasanii tuweze kusapotiana katikati ya huduma hii ya uimbaji ili kuona tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Tulikuwa tunapiga story na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kwa jina la Edison Linje, lakini pia tumepata kumfahamu vitu ambavyo mipango yake ambayo ipo mbele. Amesema kuna albamu ambayo itaachiwa mwezi wa 7, kama mkawa kula wewe yule mtu ambaye unapenda nyimbo za Injili. Mimi naitwa Makilunya, hii hapa ni Bango la Mtaa. Usisahau tu kwamba tumevalishwa na Rizwan Vunja Bei, mzee wa makodi ambaye anapatikana pale maduka 9. Ukifika pale unyama ni mwingi, nguo zote, kadeti, suruali, pensi, lakini pia viatu vya aina vyote vinapatikana pale Rizwan Vunja Bei maduka 9 pale. Ukishafika tu unyama unakuwa mwingi. Mimi naitwa Makilunya, hapa ni Bango la Mtaa, kaa kitaalamu.